Shemeji, mimi sidhani kama taswira tunayoonyesha hapa hata wewe marehemu anaifurahia huko chini.
Shemeji, huyo aliyelala hapa ni mke wangu, kipenzi changu, la azizi wangu. Watu wamekatili uhai wake, wamenitenganisha naye. Ni kitu ambacho kinaniumiza katika nafsi yangu.
Sikia nikwambie shemeji yangu, kama ambavyo unaumia na kila mtu anaumia hivyo hivyo, unachotakiwa sasa hivi ni kujikaza. Alafu kitu kingine, hili jambo tayari lipo polisi, hivyo hatuna budi kuacha sheria ifanye kazi yake, na sisi kilichobaki kwetu ni kuendelea tu kumwombea mke wako ili apumzike kwa amani.
Hivi.
Baba, mbona mpaka sasa hivi mama arudi?
Usijali, mamako yuko bize na kazi tu, lakini siku yoyote atarudi. Sawa? Siku chache hizi atarudi.
Mpaka lini? Maana mimi na mnaye.
Atarudi tu. Sawa? Kwani wewe kuna kitu unakosa huko ndani? Eh? Si unaishi wapi? Kwani unifurahii mimi babako hapa kuwepo? Eh?
Furahia.
Unanifurahia? Okay, basi usijali. Sawa?
Haya.
Okay. Nenda ndani, angalia pale kuna ice cream nimekuchukulia.
Unajua mimi nimekaa nikawaza. Yaani shemeji Mateo saizi yeye ni kulia ni kuwaza. Sasa mimi nikawapa na wazo moja. Sio kwa ubaya lakini usije ukaninukuu vibaya. Toka afiwe na mke wake hayuko sawa kabisa. Ukizingatia kifo chenye cha utata. Na sisi ndo familia yake hapa mjini. Sisi ndo ndugu zake. Sisi ndo kila kitu.
Mke wangu, kiukweli kabisa tunaponiona mimi nimekaa kimya, nainama, nafikiria, nawaza kwa sababu yake yeye. Maana kiukweli kabisa mimi yule rafiki yangu sasa hivi yupo kwenye wakati mgumu sana. Tena anahitaji ukaribu wa hali ya juu. Na kama ulivyozungumza, sisi ndo rafiki yake au rafiki zake, sisi ndo ndugu zake na sisi ndo kila kitu kwake. Mimi nilikuwa nina wazo moja kama utaliafiki mke wangu. Kwa kuwa sisi hapa hatuna mtoto na mimi kwa kipindi hiki nipo likizo, maana yake nipo tu nyumbani. Nilikuwa kama kuna uwezekano twende tukakae naye angalau kwa siku mbili tatu, mpaka tutakapomuona atakuwa sawa, basi sisi tutarudi nyumbani tuendelee tuna majukumu yetu. Ulikuwa unalionaje hilo mke wangu?
Madhari wewe umesema mume wangu, mimi ni nani nipinge? Mimi sina shida kabisa, yani hilo limepita. Sasa tunaondoka lini? Tunaondoka leo jioni ama tutaondoka kesho asubuhi?
Hapana, tukiondoka leo tutakuwa tunakurupuka. Sisi leo tuifanye ni siku ya maandalizi. Kesho aidha mchana au jioni tutakwenda. Unajua mke wangu wewe, mimi najivunia sana kuwa na wewe kwa sababu wewe una upeo wa mbali, una maono. Hongera sana kwa hilo mke wangu.
Basi hamna shida, ngoja basi tuanze kujiandaa.
Okay, na unaendelea lakini kwa sasa?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini ndani ya moyo wangu kuna dukuduku kubwa mno. Na haswa tangu kifo cha mke wangu kimetokezea. Kiukweli nimekosa amani, sina furaha. Nipo tu naishi kwa sababu ya Mungu anavyotaka niishi, lakini labda kama utakuwa umekuja na habari njema za kujua juu ya muuaji wa mke wangu au kuna taarifa gani ambazo mpya mmezipokea, kwangu itanisaidia labda kunipa nafuu.
Pole sana. Lakini hili jambo kwa sababu liko kwenye mikono yetu litafanikiwa na halitakuwa na shida yoyote. Lakini kuna kitu kimoja kinatushangaza cha ajabu kidogo. Inaonyesha huyu muuaji alikuwa yuko smart sana. Kwa sababu baada ya kifo tu alipofanya yale mauaji, muda mfupi baadaye taarifa za mke wako zote zilifutwa. Kwa hiyo hatuna taarifa zozote za kiintelijensia ambazo tumezipata kutoka kwa za mke wako. Sasa inaonekana alikuwa smart mno. Lakini nikuhakikishie tu, kwa sababu swala liko kwenye mikono ya serikali, liko kwenye mikono salama, tutalishughulikia na litakaa vizuri. Uwe na imani na jeshi la polisi, mambo yote yatakuwa sawa.
Haya, shukrani afande. Kiukweli mimi nakosa furaha kwa sababu nabaki najiuliza kama muuaji wa tukio la mke wangu hadi leo hajajulikana, hajakamatwa, hakuna taarifa yoyote. Vipi kuhusu usalama wangu mimi na maisha ambayo naendelea kuishi nayo? Kwa nitaendelea kuishi tu kwa kujificha ficha, kwa kukaa ndani, kwa kukosa amani. Naanza kujidhoofisha mwenyewe katika moyo wangu kiukweli. Nategemea taarifa kutoka jeshi la polisi ziweze kunisaidia na kunipa nguvu na imani juu yenu.
Basi hakuna shaka. Mimi nikuache.
Shukrani. Mimi bwana sitokusindikiza kwa sababu pressure nahisi haiko sawa. Kwa hiyo niko nje hapa kwa ajili ya kupata upepo.
Sana.
Asante sana. Okay.
Mateo ndugu yangu. Yeah. Sisi bwana, huu ni ugeni wako. Tumekuja kwa ajili yako kwa sababu najua maumivu unayoyapitia. Na mimi nikiwa kama ndugu yako, rafiki yako wa karibu, nimeona kukuacha peke yako sio vyema. Ni bora tukashirikiana kwenye wakati huu mgumu unaopitia. Kwa sababu nakumbuka hata mimi nilipoondokewaga na mzazi wangu, ulisimama mstari wa mbele. Ulikuwa umesimama bega kwa bega na mimi mpaka lile swala likapita. Kwa na mimi nimeona sio vyema, ni bora tuje tusimame na wewe bega kwa bega mpaka ile jambo litakapopita.
Brother Tido, kwanza nikushukuru kwa mawazo yako, kwa fikra zako, kwa mtazamo wako. Sijui umeona nini mpaka umefika sehemu ya kuniambia haya unaoniambia, lakini mimi binafsi niko sawa tu. Niko sawa na msiba kwa upande wangu nasema nimeshaumaliza na niko poa, nafanya majukumu yangu kama ilivyokuwa hapo awali. Na binafsi sioni kama itakuwa inatija sana nyinyi kuendelea kuwepo hapa kwa kusema mimi siko sawa, mimi niko sawa. Itatengeneza hofu kwa watu wengine. Mimi niko okay, naweza kufanya majukumu yangu, na nisingependa kuona na wasumbua nyinyi muweze kuendelea kubaki hapa. Ninafikiri tunaweza tukajuliana hali kama ilivyokuwa hapo awali, kwamba tunaweza tukapigiana video call, WhatsApp, tunaweza tukafanya majukumu mengine na kuendelea kupata mawasiliano. Hivyo ni vyema na nyinyi mngerudi kwenye mji wenu, mkaimarishe mji wenu, na mimi nibaki kwenye mji wangu, na maisha mengine yataendelea. Ili jambo mbona limeshapita brother.
Unajua shemeji bwana, wewe wala hata usijali siku hapa.
Mimi yake mimi naona unahisi kama vile unatusumbua. Sisi hatujashurutishwa na hatujalazimishwa na yoyote. Unajua wewe unajua uko sawa. Lakini sisi wengine tukikuangalia tunajua kabisa hauko vizuri. Kwa hiyo sisi hapa ndo tumefika. Yaani tupo. Mimi sasa hivi nenda zangu jikoni kaandae chochote.
Unajua Mateo, kiukweli kabisa maumivu unayoyapitia mimi nayajua. Kama niliondokewa na mzazi wangu nikaumia kiasi kile, vipi wewe mwenzangu uliondokewa na ubavu wako wa pili? Kwa hiyo usiwe na wasiwasi ndugu yangu, wewe ni wangu. Kwa hiyo mimi swala la kukaa hapa na wewe sio swala la kusema nimeshindikizwa ama nimekuja kwa sababu wewe nikubane au mimi nitakuwa nimejibana. Hapana ndugu yangu, yaani nimekuja kiroho safi kabisa. Ukikaa sawa, mimi nitarejea na mke wangu nyumbani kwetu.
Okay brother, basi mimi wacha niheshimu nyinyi mnachoona kinafaa na kitaendelea kufanyika, basi nyinyi kifanyeni. Mtakapoona sasa mmeshakamilisha jukumu, basi mnaweza mkarejea kwenye miji yenu, mtaniacha mimi na, lakini mimi binafsi yangu niko sawa tu na wala sina changamoto ya aina yoyote. Lakini nyinyi kwa sababu mmeshaona mimi huenda labda sijioni, anyway itakavyokuwa na iwe, wacha tuiache hivyo. Kwa tuendelee tu kuishi maisha mengine brother. Basi jisikieni huru hapa nyumbani.
Mkuu, unajua kuna kitu hakipo sawa. Unajua siku aliosafiri Mateo kwenye basi walisafiri abiria wachache sana. Alafu kwenye CCTV kamera hilo basi haikuonekana Mateo akipanda wala akishuka. Orodha ya abiria wote waliosafiri majina yao ninayo. Jina la Mateo humu hayupo.
Okay. Nini tufanye?
Kuna haja kumchukua Mateo tumpeleke kwenye chumba cha mahojiano, huenda atatuambia vizuri.
Hapana. Ninachokiona mimi, tukisema tumhoji Mateo official, hatutapata tunachokitaka. Cha msingi tumchukue Mateo tukamhoji kirafiki kabisa, atatupa ushirikiano wa kutosha, kwa sababu tukisema tumhoji official mambo yatakuwa mengi. Nafikiri tufanye.
Sawa mkuu.
Hivi Ash mwanangu, unajua mama yuko wapi?
Be. Mama amesafiri.
Amesafiri. Na mama kabla ya kusafiri alikuwa na adui yoyote hapa mtaani?
Hajawahi kuwa na adui yoyote. Bali baba siku moja alikuwa anamtolea mama maneno makali sana, akiwa anamwambia hivi, muda si mrefu utaacha mtoto bila mama.
Yaani baba ndo alimwambia hivyo mama? Utaacha mtoto bila mama?
Ndio.
Na ulisikia kabisa?
Ndio.
Basi sawa, ngoja mimi nimalizie kuosha vyombo hapa. Wewe nenda kafanye homework yako.
Samahani, tumeona tuzungumze kidogo friendly kutokana na uhalisia wa jambo lenyewe, ili tujiridhishe baadhi ya mambo, lakini pia nafikiri haya maneno mambo yanaweza kutusaidia kidogo. Hivi tukio la mke wako lilipotokea la mauaji, wewe ulikuwa wapi?
Afande, kama nilivyokuwa nimeelezea mwanzo kwamba mimi nilikuwa niko zangu safarini kuelekea Mbeya.
Na ulisafiri na basi gani?
Mimi binafsi huwa napenda kusafiri na tirisho, na ndio tirisho niliokuwa nimesafiri nayo kwenda nayo Mbeya. Nilikuwa nikienda kufuatilia biashara zangu za mchele kule. Huwa nina mashamba ya mpunga, kwa hiyo watu tunalimisha kule tunarudisha huku.
Samahani. Oh, kuna jambo ambalo haliko sawa kwenye hilo basi ambalo unasema wewe. Tulijaribu kufuatilia kati ya orodha ya abiria ambao walipanda lile basi, orodha haionyeshi kwamba wewe ulikuwepo mule, lakini pia CCTV kamera ile basi Haionyeshi kama ulipanda au kama ulishuka. Sasa unatuthibitishia vipi kama ulisafiri na ulisafiri na hilo basi?
Mimi nishakueleza toka awali kwamba nilikuwepo ndani ya basi la Tirisho, na kwa mujibu wa tiketi yangu nafikiri mmeona kabisa wakati nasafiri ilikuwepo pia katika orodha ya basi ambayo ilikuwa inatakiwa kusafiri. Kuhusu kuto kuandikwa katika daftari au karatasi ya wasafiri, inawezekana kondakta alijisahau au inawezekana sijaelewa maana halisi ya kutokuwepo kwangu, lakini mimi nilikuwepo na nimesafiri.
Mara nyingi abiria wakikata tiketi huwa hawatunzi tiketi baada ya kusafiri. Lakini pia ilikuwaje ukaitunza ile tiketi? Maana yake ulijiandaa na jambo lenyewe, kwa sababu ile tiketi yako pia ilikuwa bado mpya kabisa.
Afande, tafadhali, nisingependa kuona mnanitonesha kidonda changu. Kumbukeni yule ni mke aliniondoka mimi, si rafiki, si ndugu wa mbali, ni mke ambaye nilikuwa katika maisha yangu siku zote, nalala na kuamka nipo naye. Kiukweli lazima mjue mimi nipo katika kipindi kigumu, tena nipo katika msiba mzito zaidi. Hichi mnachokifanya sidhani kama mnanitendea haki kiukweli.
Mr. Mateo, ni zaidi hili swala lipo mikononi mwetu, nitalifanyia kazi, na nikigundua kwamba umehusika kwa namna moja ama nyingine, kikweli sitakuacha salama.
Relax.
Unajua mimi sasa hivi nimeshaanza kupata mashaka, kwa sababu nilikuwa najaribu kuongea na mtoto wa shemeji Mateo, nikawa namuuliza kama mama labda na maadui, ana ugomvi na majirani. Akaniambia ana ugomvi na majirani wala ana maadui na watu, ila kabla ya kusafiri alikuwa anasikia baba na mama akiwa wanafanyaje, wanagombana, na alisikia baba anamwambia mama yake, ukiendelea na tabia yako utakuja kumwacha huyu mtoto bila mama. Nikashtuka. Kingine, kuna siku nilikuwa nafanya usafi kule kwa shemeji mume wangu, nilikuta vitu vyote vya Kendi. Heleni za Kendi zipo, mikoba ya Kendi ipo, pochi za Kendi zipo. Sasa nikawa najiuliza, ina maana huyu Kendi alijua naenda kufariki vitu vyake akaviacha hapa nyumbani? Au itakuwa aliuawa hapa nyumbani kule akaenda kutupwa?
Mke wangu, hilo mimi siwezi kuliafiki kabisa. Unajua kwa sababu gani? Yaani auawe ndani alafu akatupwe nje? Hapana, hilo sio kweli. Mimi ninavyohisi, kifo chake kinaweza kikawa kimesababishwa na maadui wa mume wake, aidha wanasiasa wenzie. Unajua kwenye siasa bwana, kuna mchezo mchafu. Kwa kuwa yule alikuwa mwanasiasa, kuna uwezekano wenzake ndo wameamua kumfanyia hiko kitendo. Lakini pia mke wangu, ili jambo hatutakiwi sana kukaa na kulijaji, kwa sababu lipo kwenye vitengo vya sheria, ili lipo mikononi mwa polisi. Waache polisi wafanye upelelezi wao, na uhakika kwa asilimia zote jeshi la polisi halijawahi kushindwa. Litabaini na kila kitu kitakuwa wazi, tutajua, hawawezi kutuficha. Kwa hili jambo tuwaachie polisi tu, hakuna kitu kingine.
Tido, samahani, naomba tufanye mazungumzo.
Shemeji Mateo, vipi, kwema?
Unajua bwana, kwa nini unajua nimekuita hapa? Sababu stori zinazoendelea hapa ndani mimi sijafurahishwa nazo. Mkeo anazingua. Mambo gani ya kumfuatilia fuatilia mimi namna hii?
Anaanza kumhoji mwanangu kuhusu mimi ili iweje? Au anataka kunichimba ili agundue nini yani? Inatakiwa ifike sehemu shemeji ajiheshimu. Sio kuanza kumhojihoji kila wakati mtoto, kila wakati mtoto. Anaweza akaanza kuzungumza tu story chochote kile mtoto, kilichokuwepo hata kisichokuwepo. Alafu yeye atapata nini sasa?
Ndugu yangu bwana, mimi nimekuelewa. Alafu unajua wanawake wana mambo yao ya kipuzi puzi mengi. Lakini kama akafanya hivyo eti kwa kumhoji mtoto, amekosea sana mke wangu.
Tena sana, kwa sababu kama kunioji ulipaswa unioji wewe.
Sasa nikuombe kitu kimoja ndugu yangu. Naomba umsamee mke wangu kwa niaba yangu mimi. Msamee sana. Ila nakuahidi nitakwenda nitazungumza naye na kitu kama hiki hakitojirudia tena.
Mimi nimekusamehe, ila kiukweli wewe unajua kabisa mimi Mateo huaga sina matata kabisa yani. Umeelewa eh? Huwa ni mkimya, lakini sasa mtu mzima anaanza kumhojioji mtoto, mtoto ataongea mpaka vingine visivyostahili.
Sahihi. Kwanza ni makosa, na kwa nini amhoji mtoto?
Yeye kwa nini anashindwa kunikabili mimi anioji? Anataka kunioji ili iweje? Alafu anatakiwa ajiheshimu shemeji. Mimi sio mtu wa kunifuatilia, mtu wa kunifuatilia ulikuwa ni wewe.
Basi mimi nimekuelewa ndugu yangu, hilo jambo tufanye limeisha.
Basi kama umenielewa tunaweza tukaendelea kukaa sebuleni.
Ah, pamoja.
Jamani, ndugu zangu, mimi naomba tuongee kirafiki kabisa. Bwana Mateo,
Naam.
hebu naomba uniambie ukweli halisi. Tuongee kindugu na kirafiki. Niambie ukweli kuhusu mauaji ya mke wako, kwa sababu viashiria vyote vya kwamba wewe ulihusika na mauaji ya mkeo vinajionyesha halisi. Kwa hiyo natamani niambie ukweli, kwa sababu mimi nina uwezo wa kukutia hatiani, lakini pia mimi ndio mwenye uwezo wa kukutoa wewe hatiani. Kwa hiyo naomba tu uniambie ukweli, wala usiogope, mimi nitakusaidia.
Ukweli, wacha niseme ukweli wangu. Hapo awali mimi na mke wangu tulikuwa tuna maisha mazuri sana.
Mtumishi, karibu sana, hapa ndo nyumbani. Katika familia yangu hapa amepungua mtu mmoja tu ambaye ni mtoto, ambao kwa wakati huu yeye mtoto amelala. Mke wangu huyu anaitwa Mtumishi, Mtumishi Leo, lakini almaarufu wanapenda kumuita tu Mtumishi. Huyu ndo mtumishi ambaye tutakuwa naye hapa nyumbani kwa siku kadhaa, na pia labda kama kuna neno lolote ambalo unaweza kulitoa basi ulitoe kwa niaba ya familia. Baada ya hapo tupate muda wa kila mmoja kwenda kupumzika. Kuna nini mke wangu? Tunapaswa kumkaribisha mgeni, japo tayari ushamkaribisha, lakini toa neno hata moja na yeye la kulalia ili tujue tunafanyaje. We Kendi, Kendi. Mtumishi, nisikutishe, unajua kwenye nyumba kuna mambo mengi mno, lakini naamini kwa sababu wewe upo, Mungu atafungua na kutupa upako sahihi kabisa. Kwa hiyo wewe jisikie uko huru. Hii ni changamoto ya kwangu kwa sababu tupo humu ndani. Litakaa sawa.
Nishasema hivi, sitaki kumuona hapa ndani kwa sababu hii ni dharau, huu huku ni kunidhalilisha. Nimesema hivi, ondoa huyo takataka yako hapa ndani.
Shusha sauti yako bwana. Hujui kama kuna mtu ndani?
Nishushe
Mbona unapenda kunidhalilisha?
Kila story, yani kila wakati unapozungumza, unazungumza kwa kupayuka, unashindwa kunielewa mimi ni mumeo.
Hapa ni nyumbani kwangu. Sina wa kunipangia namna ya kuishi.
Yaani Kendi, usichokijua mpaka nashindwa kuelewa. Mgeni na maana umjui, huyu ni mtumishi wa Mungu. Sawa? Na hata siku ambayo ninakwenda kukuoa wewe, suti yake ndio nilioazima na kuingia nayo ukumbini. Leo hii nakwambia shusha sauti, tunajifedhesha. Maisha gani unataka tuishi?
Sikia nikwambie, umevaa suti yake, sijui amekusaidia nini, mimi hiyo hainihusu. Ninachokitaka huyu mtu aondoke hapa ndani, ikiwezekana hata sasa hivi. Simuhitaji bwana, nahitaji kuishi na familia yangu.
Kendi, umenioa nimekuoa. Maneno gani ya kuniambia? Tena nakwambia shusha sauti yako ili anisikie anifedheshe. Pandisha sauti sasa nikusikie.
Ni mtumishi wa Mungu, mimi hiyo hainihusu.
Kendi, ifike mwisho.
Huyo ni mtumishi wako. Nimesema sitaki.
Ifike mwisho nimekwambia, ifike mwisho.
Sitaki.
Na mimi sauti kuitulisha na wewe bila vile. Sio unanielewa? Wewe. Baby. Mimi naona sasa muda wa kazi.
Umependeza sana.
Asante, niko proper.
Sana.
Okay. Basi sawa, baadaye. Maagizo yako nishaacha kitandani pale.
Mume wangu, huyo mgeni wako mimi sitaki kabisa kumuona hapa ndani. Yaani kila nikimuona nasikia kama kichefuchefu. Sihitaji kuishi na hao watu baki unaoniletea hapa ndani. Nataka kuishi na familia yangu peke yake. Kwa nini unielewi kila ninapoongea?
Mbona haraka hivyo mke wangu? Mimi kusudio langu nilikuwa nimeliweka walau mwisho wa mwezi huu ndani ya hizi siku mbili tatu, kiasi cha pesa ambacho tutakuwa tumekipata, ili nimpangie eneo lake, nimwambie sasa wewe utaishi hapo, mimi nibaki tuwe wenyewe. Usiwe na makali sana juu ya mtumishi wa Mungu.
Sawa, kama una mawazo hayo. Maanake asipoondoka huyo, basi mimi nitaondoka, ubaki naye wewe.
Wewe naye basi kwa kwanza kudeka. Ndio nini sasa?
Uwe na kazi njema.
Ah, naye pia.
Umedamshi.
Bwana Tido, mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu nimepata ugeni nyumbani kwangu, na ugeni wenye kujifaulisha pia, kwa sababu nimepata mtumishi wa Mungu yupo nyumbani kwangu. Sasa kwangu najifaulisha kiukweli, kwa sababu nyumba yangu sasa inatakaswa na kupatiwa maombi mara kwa mara. Lakini nina jambo ambalo linaniumiza akili sana na nahitaji ushauri wako, kwa sababu mke wangu afurahishwi juu ya mtumishi kuwepo pale ndani. Mpaka nafika sasa sehemu naenda katika dhana tofauti, nasema huenda mke wangu akawa ni mshirikina. Sasa na yule mtumishi anapofanya maombi pale nyumbani, huenda mambo yao yanakinzana au kuna nini ambacho kipo. Nikasema hebu ngoja nikushirikishe na wewe, huenda ukanitanua mawazo.
Ndugu yangu, kwanza mimi nikupe hongera, tena hongera sana. Nakupongeza kwa mtumishi wa kanisa kukubali kuja kuishi nyumbani kwako. Hii ni baraka, ni neema kubwa sana. Lakini kwenye swala la shemeji kuwa tofauti na mtumishi, mimi nikuombe kitu kimoja. Jaribu kukaa naye shemeji chini, mpe elimu, naamini atakuelewa na atamkubali mtumishi kuishi nyumbani.
Nimejaribu kukaa na mke wangu sana, lakini kila leo ni mizozo, magombano, magomvi yasiyokwisha. Mimi nilikuwa nina plan B nikiwa kama mwanamume. Sasa labda uniambie tu kwamba nitakuwa nakosea au napatia. Mimi nilichokusudia mwezi huu nataka nimchukulie chumba Yule mtumishi ili akaishi na yeye katika mji wake na mimi nibaki katika mji wangu. Ila rai ambayo nitakao muomba awe anakuja nyumbani mara kwa mara kwa ajili tuweze kufanya ibada na kuungama naye yeye, mimi na yeye, ili nyumba iendelee kupata amani pamoja na upendo.
Umekuwa ndugu yangu, hilo ubonge la wazo ni wazo zuri. Kama mtumishi utamtafutia chumba akaamua kuishi pembeni, lakini na ninachokuomba ama kushauri, hakikisha mtumishi aje mara kwa mara nyumbani kufanya maombi. Kama kutakuwa kuna tatizo lolote ambalo limejificha, basi litafichuka na tutajua nini kinachoendelea. Lakini pia hawa ni wanawake, inatakiwa tuishi nao
kwa akili.
Hongera sana.
Asante sana. Vipi akuongeze au?
Hapana.
Shemeji. Bwana Yesu asifiwe. Habari za asubuhi. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Asante Baba. Wewe ni mwenye nguvu. Wewe ni mwenye nguvu. Wewe ni
Sikia sasa hayo mambo ambayo ndio siyatakage mimi ndani kwangu. Nilikuwa sitaki kabisa kelele kama hizi. Kwani hapa ni kanisani? Mwisho wa siku tuje kudhalilika kwa majirani hapa bure. Tuonekane kero. Mimi nenda kamnyamazishe mtu wako huko bwana.
Hivyo mwanamke huwezi kuongea taratibu? Kwani si mtu anapewa tu maelekezo kwenye nyumba baba nani mtumishi ongea taratibu, au kama unaamua kufanya ibada ifanye kwa utaratibu. Mbona ataelewa?
Mimi nakerekwa bwana. Taratibu nini bwana? Nenda kamnyamazishe mtu wako huko, mimi sitaki makelele haya.
Alafu usinishurutishe. Mimi mwenyewe naenda, nishaelewa, nitaenda kumuelekeza, ataelewa tu.
Hebu nenda kamnyamazishe bwana mtu wako huko.
Nenda mwambie apunguze basi.
Hala.
Usiniharakishe. Unaniharakisha, unanishurutisha. Wewe mbona unashindwa kujielewa? Usipokuwa makini na mimi, wewe endelea.
Asante Baba. Baba nasema asante. Kwa nguvu zako ni kubwa katika maisha ya Yesu Kristo. Wewe ni mwenye nguvu Yehova Shama. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni kila kitu kwetu. Tunasema asante Baba. Asante katika jina la Yesu. Ndio, Mateo.
Mimi binafsi yangu najisikia faraja sana uwepo wako humu ndani. Najisikia amani sana nikiona ukiwa unafanya maombi humu ndani. Tena nafarijika kwa kiwango kikubwa mno kwa sababu unaitakasa nyumba yangu na kuipa upako. Sasa hivi imefika sehemu hata nikiwa nalala, nalala usingizi mololo kabisa na najihisi kama niko paradise.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Naam, Mungu ni mwema sana. Ila mtumishi, niombe kitu. Hii nyumba yangu ni kweli ina vioo, lakini kwa nini unapofanya ibada zako au unapofanya utumishi wako unaongea kwa sauti kubwa mno kiasi cha kwamba utanigombanisha na majirani zangu? Unajua, unaweza ukaomba kwa sauti ndogo tu na ukaeleweka, tofauti na wewe unavyoomba kwa sauti kubwa mno. Hii inaweza ikawapelekea kuwa kero kwa majirani zangu.
Na mwisho wa siku atakuja kunitoa mimi thamani. Kumbe mimi humu ndani napata upako, napata vitu vingi mno, lakini naomba huyu Mungu anaweza kutusikia sisi hata kwa bila sauti, au ukazungumza naye kwa sauti ndogo tu na akakuelewa. Tafadhali mtumishi, hebu kama unaweza kulizingatia hilo, ningefurahi zaidi. Ningefurahi zaidi yani.
Mimi nakushukuru Bwana Mateo, lakini nikwambie tu, ninachokifanya napiga magoti mbele za Mungu. Mungu wetu ni Mungu anayependa tumuombe kwa sauti. Mungu wetu sio Mungu anayetaka kunongonezwa. Mungu anapenda uzungumze naye kwa sauti kama ambavyo nazungumza na wewe. Mungu anapenda unapomshukuru na kumwomba ufanye kwa sauti, ufanye kwa nguvu. Ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, ngoja nikwambie kitu Mateo. Ninapopiga magoti na kuongea na Mungu, kuitukuza jina lake na kushukuru na kumwomba, kufanya sala kwa ajili ya Mungu, wewe ukasikia kwenye masikio yako na ukaona ni kelele, basi jue shetani anafanya kazi ndani yako. Lakini unaposikia furaha, napotoa neno la Mungu ndani, wewe ukaona ni baraka na ukataka hata sauti niongeze, maana yake Mungu anafanya kazi ndani yako. Ngoja nikwambie Mateo, Mungu wetu ni Mungu mwenye kusikia sana. Mungu wetu ni Mungu mwenye kunena sana. Kuna watu majirani wanaosema wanapandisha muziki wa kidunia, unapiga kelele kama disco na watu hawasemi. Leo kupiga goti mbele za Mungu na kuomba Mungu, unasema unapiga kelele. Muombe Mungu sana akuepushe kwenye hicho kikombe, akuondoe kwenye ile eneo lilipo. Bwana wa majeshi yupo kwenye nyumba yako. Hivi sasa ninavyokwambia, Mungu ameteremka katikati ya nyumba yako, anafanya kazi, na ndio maana amemleta mtumishi wa Mungu katikati ya boma lako. Inatakiwa mshukuru sana Mungu. Ninavyopiga kelele za kutaja jina la Bwana, kuitukuza jina la Bwana, inatakiwa ulifurahie na upige vigeregere, upige makofi. Ngoja nikusaidie kitu, mtu wa Mungu. Lazima nikuweke darasani kumjua huyu Mungu ni nani, kumjua kwa nini jina la Mungu linafanya kazi. Siku nyingine hautosema kelele tena. Ngoja nilete Biblia. Mateo, lete Biblia sasa niweze kufundisha na kukupa faida za Mungu anayofanya kazi kwenye maisha yetu. Amen. Amen. Nyumba yako hivi sasa ina upako, kwa sababu kila ninapoomba na kusali, nasali kwa ajili ya nyumba yako, nasali kwa ajili ya familia yako. Haleluya. Nakwenda kuleta Biblia, tukae chini niweze kukufundisha, nikupe Bible study ili uweze kumjua Mungu ni nani.
Huu sasa ni moto. Tulikuwa tunaongea hapa vizuri tu, tena kaanza kunihubiria na mimi. Sasa kweli amani humu ndani itapatikana humu? Mimi sitaki hata kusoma hiyo Biblia. Haya.
Yaani kama hivyo ndugu yangu, Mateo alichokifanya mimi sijakifurahia kabisa. Kuniletea mgeni kutoka huko kote walikotoana mimi sijui. Halafu hakunipa taarifa. Mimi tu mgeni ndani. Halafu bila hata haya ananiambia huyu mgeni ataishi hapa kwa siku mbili tatu mpaka siku atakapopata pa kwenda, na asipopata.
Sasa Kenji rafiki yangu, mimi hapo sijaelewa. Huyo mgeni ambaye ameletwa na shemeji ni rafiki yake, ni ndugu yake au ni nani yake?
Hapo ndo shangae sasa. Hawana undugu hata. Eti madai yake mtumishi wa Mungu.
Yaani rafiki yangu, kosa kubwa alilofanya shemeji ni kumleta nyumbani mgeni bila taarifa. Lakini kumleta mtumishi wa Mungu, rafiki yangu, itakiwa upige goti chini na kumshukuru Mungu kwa hiyo neema aliyokujalia. Yaani kama ingekuwa ni mimi, huyo mtumishi yuko hapa nyumbani kwangu, hata hayo maombi ambayo yanakukera mimi ningejumuika naye.
Shoga yangu mimi na maombi wapi na wapi? Alafu wewe unaongea tu hujui. Nikikuletea hapa wewe hata siku mbili ukae naye, walai nakwambia. Mtumishi ni kero yule, ana kelele halali, apumziki si mchana si usiku jamani. La, mimi nachoka. Isitoshe mimi kinachoniuma zaidi, Mateo kanidharau. Kwa nini aniletee mgeni bila taarifa?
Ndio maana nimekwambia hivi, kosa la shemeji ni kuleta mgeni bila taarifa. Lakini sasa hivi hapo unachotakiwa ukifanya, ukae na shemeji chini umwambie, bwana, hapa nyumbani kwangu hiki nataka, hiki sitaki. Pia mpate mtumishi.
Mwambie mtumishi ukiwa unasali punguza kelele, mimi sitaki kelele. Mimi na imani mbona ataelewa tu. Angemleta mlevi, angemleta mvuta bangi huko ndo ningeshangaa. Lakini mtumishi wa Mungu rafiki yangu.
Bora hata mlevi.
Baisho, tena hivi. Baisho, I love you baby. Hey baby, the unakosea.
Wewe ndo nakosea.
Ah, hey, mtu tuanze upe tena. Hem tuende. Baisho. Sasa twende. Baisho, I love you baby. Hey, baby.
Wewe Ashfin, nyanyuka hapo. Alafu wewe.
Mama, mbona unamchukia?
We kimya.
Mume wangu bwana, si nikataka nisahau. Umezidi bwana kunipigisha stori sana. Hivi unajua sasa hivi kwa shemeji Mateo kuna mgeni?
Najua.
Wewe hujui, sio mgeni tu. Inasemekana ni mtumishi wa Mungu. Sasa mimi nikawaza, hapa ndani mume wangu kila siku anasema, "Oh, nataka niende kwenye maombi, nikaombe mambo yangu kazini yaende sawa." Haya, Mungu kasikia maombi yako. Mgeni huyo yuko mpaka mlangoni kwako. Maombi ni asubuhi, mchana na usiku wa manane. Kwa hiyo ni wewe tu.
Ni kweli mke wangu. Lakini nilipokaa nikatafakari, mimi nimegundua yule shemeji yangu ana roho mbaya. Hapendi wageni nyumbani kwake. Kwa sababu ujio wa huyu mchungaji ye kwake umekuwa mwiba. Umekuwa msumari wa moto, hataki hata kumuona. Sasa hata we mke wangu fikiria, mimi napataje ujasiri wa kutoka hapa niende pale nikamwambie mchungaji eti aniombee?
Ila shemeji Mateo naye kakosea. Atatoaje mgeni huko from nowhere bila kumshirikisha mke wake? Hata ningekuwa mimi ningejisikia vibaya. Wanakula wote, wanalala wote. Kilichomfanya atoe mgeni huko bila taarifa ni kitu gani?
Unachozungumza ni kweli mke wangu, lakini kuna ugeni mwingine unakuwa wa dharura, wa ghafla, hamjakaa chini mkapanga. Umeona? Sasa baada ya kuwa mgeni kafika, mimi sitaki kuamini eti wale hawajakaa chini wakalizungumzia hili swala. Wamekaa chini wamelizungumzia na majibu yake yamepatikana. Lakini kwa sababu ya roho mbaya yule mwanamke pale hapendi kuishi na watu, ndio tatizo. Unajua mimi hata si tukiendaga pale huwaga namwangalia usoni, wakati mwingine unamuona anacheka, lakini unajua kabisa huu cheko hili la kinafiki. Yule kwa kifupi hapendi wageni.
Hamna, nyinyi wanaume mna tabia za kuteteana. Ndio hizi hapo nazonyonyesha, mmeshaanza. Na nikwambie tu, hata mimi hapo uniletee mgeni bila taarifa sikubali. Sikubali kabisa. Kwa Mateo kakosea.
Mke wangu, kwenye vitu ambavyo siwezi kuvifanya ni hicho. We unajua kila kitu cha kwangu mimi, unajua kila hatua ninayopiga. Kwa nini mgeni aingie ndani wewe usijue? Lazima ujue bwana.
Basi ngoja mimi niende chochote.
Itakuwa vizuri.
Haya.
Sasa mke wangu ndio nakutoa sana.
Hey, hello.
Mtumishi, mimi naomba sasa uweze kujiandaa. Ndani ya hizi siku mbili nimekusudia kutaka kukuchukulia chumba ili uweze kuwa huru na wewe kufanya mambo yako, na sisi hapa tuweze kuendelea na utaratibu mwingine, ili tunapokuwa tumekumisi tuweze kupata nafasi ya kutembeleana kidogo, kwetu itakuwa imetusaidia na wewe kwako imekusaidia pia. Kwa hiyo nikasema nisikushtukize, kuacha nikuandae kisaikolojia ili na wewe uweze kukaa sawa, na binafsi usiwe na hofu. Nitaweka full furniture ndani, furniture nzuri tu, nitakuwekea TV nzuri, mziki mzuri, ambapo hata ukiwa unataka kusikiliza nyimbo zako za kiimani ziweze kukushika vizuri.
Nitazingatia juu ya imani uliyokuwa nayo, na nyumba ambayo nitakwenda kuichukua itakuwa iko sehemu rafiki ambapo haitakuwa na bughudha aina yoyote ile juu ya watu.
Amina. Bwana Mateo, kwanza mimi nashukuru kwa sababu Mungu anafanya kazi ndani yako, na Mungu kile ambacho ameweka ndani yako ni cha baraka sana. Bwana aendelee kutumia vyema. Najua kila unalolifanya unalifanya kwa sababu una mapenzi mema na upendo kwa ndugu yako. Kwa hiyo unamaanisha kwamba nitoke hapa unichukulie nyumba maeneo mengine, yaani nihame hapa nyumbani. Lakini ngoja nikwambie kitu. Mimi kuwa hapa sio kwa nguvu na akili zangu, wala sijafika hapa kwa miguu yangu. Mimi kuja hapa nyumbani kwako ni kwa neema ya Mungu, ni kwa baraka za Bwana. Nimesikia sauti ya Mungu inaniambia unapokwenda mjini usende kwa Alex, usende kwa Majanga, nenda kwa Mateo. Nami nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia hivyo, nikaifuata, nikaja kwako. Kwa mimi kuwa hapa ni baraka, kuwa hapa ni neema ya Mungu. Hivyo naposema sasa hivi niondoke, nikae mbali na hapa, maana yake nimeisaliti sauti ya Mungu na nikosa kuisaliti sauti ya Bwana. Hivyo usipate shaka yoyote, mimi hamnisumbui chochote, niko hapa kwa uhuru kabisa na ninafurahia kwa mahali hapa, wala usipate shaka. Hiyo pesa ambayo unaweza kunichukulia eneo sehemu nyingine, hebu mpe shemeji hapa aongeze mapochopocho, maanjumati tule.
Ni sawa unavyoona, tukusumbui, lakini binafsi nimefikiria na nikasema wewe ni mtu mzima, huenda kuna muda labda kuna makwazo au kuna changamoto ambayo unaweza ukawa umeiona. Sasa ni vema na wewe ukapata nafasi ambako utakuwa kwenye mji wako ili uweze kujitawala. Utakuwa uko huru zaidi, na hii ni katika njia ya kutaka kusaidiana tuweze kuendelea kubaki kuwa wote hapa mjini. Mimi kiuhalisia,
Kwanza nikwambie, mimi hapa ndo nishafika. Hapa ni kwa ndugu yangu, na ninaamini Mungu yuko mahali hapa. Ndio maana nimefika hapa na siondoki, mtumishi wa Mungu. Siondoki leo wala siondoki kesho. Bado niko na wewe, bado niko hapa na nyinyi ndugu zangu, wala msipate shaka kunipeleka mbali. Tena hapa ni pazuri basi, ninakula kwa wakati. Mungu amekubariki, amekupa mke mzuri, mke mwenye moyo safi, ananipikia chakula kwa wakati, nachokitaka napata. Mwanamke ana roho safi. Kwa nini niondoke? Niko hapa mpaka pale ambapo nitamaliza shughuli zangu za kimungu ambazo zizo zimenileta mjini. Kwa hiyo kuwa na amani Bwana Mateo. Hebu tuombe kidogo, tuombe kidogo. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu wa mbinguni, mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi. Wewe ni Mungu mwenye nguvu kwenye maisha yetu. Baba, wewe ndio umeingiza akili kwa bwana huyu kunipokea mahali hapa. Mungu umeingiza akili na upeo kwa mtumishi wako na uhuruma yake na upendo wake juu yangu. Lakini Baba, kama kuna shetani anaingiza mawazo mabaya kwa mtumishi wako ya kutaka mimi niondoke mahali hapa, basi ashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikae hapa mpaka nitakapomaliza shughuli zangu za kimungu, niweze kuondoka salama, nije kwenye mikono ya mtu huyu na niondoke kwenye mikono ya mtu huyu. Baba, niko salama na naamini na unaniahidi ushindi mahali hapa. Amen. Basi mimi niko chumbani kidogo nipumzika huko, niko nigelegele. Chakula kiwa tayari basi shemeji ataniita tu. Niko chumbani. Mwe na amani tu. Mimi ndo nishafika hapa. Ndo nimeshafika.
Aya, umemsikia mchungaji?
Utajiona mwenyewe na mchungaji wako. Mimi wala hainihusu.
Mchungaji ndo huyo anakula kwa wakati.
Aka, nachotaka mimi niondoke.
Nilimwahidi mtoto nitamnunulia zawadi na aliniambia anapenda sana maua, hivyo nimeshinda kumpa jana usiku. Naomba atakaporudi shule utamkabidhi zawadi yake. Mtashare pamoja manukato mazuri ambayo yapo kwenye hilo ua. I'm so sorry kama kuna eneo lolote nimekukwaza au nimekukosea. And you are so beautiful, my shame. Mwanamke mzuri wewe. Bye.
Vipi yule mtumishi amesharudi Dodoma?
Yaani hapo sasa ndio umekuja kunikumbusha na unanipa sasa maana halisi.
Sasa nakuuliza ndugu yangu, unanicheka vipi?
Sio kwamba nakucheka. Yaani kuna kitu ambacho kinachekesha ila kwa sababu hujakielewa, wacha nikwambie. Bwana mtumishi bado yupo nyumbani. Mtumishi nishampangia chumba, mtumishi nishamwekea hadi furniture chumbani kwake. Nimekwenda kumuonyesha akanimaliza. Tuliporudi akaniambia, bwana, nasubiri Roho Mtakatifu amwamuru aweze kuondoka pale nyumbani kwangu.
Kwa hiyo
Nasubiria Roho Mtakatifu. Sasa swali ninalojiuliza, huyo Roho Mtakatifu akimwambia akae pale ndani mwaka, na mimi kodi nimemlipia mwaka mmoja, akimaliza pale ajihudumie mwenyewe, hataki kuondoka ndani kwangu bwana.
Maanake hiyo kwa kifupi huo mzigo ni wa kwako wewe. Sasa utajua wewe kama kusuka au kunyoa. Sasa hapa ndo naanza kumuelewa shemeji. Kwa nini yeye alikuwa hamtaki? Unajua wanawake hao nao wakati mwingine wanakuwa wanamuono wa mbali. Kwa sababu mtu mwanaume kung'ang'ania nyumbani kwa mwanaume mwenzio hili ni tatizo. Si umenielewa? Sasa hata shemeji kwa nini alikuwa hamtaki? Labda kuna vitu vinavyoendelea vya chini chini. Shemeji kukwambia wewe anashindwa, kwa yeye kuonyesha hasira zake anaonyesha ile wazi wazi kumkataa. Kwani wewe na huyu bwana nyinyi urafiki wenu ulianzia wapi?
Sasa zapata hata miaka 10 au 15 huko nyuma, na mimi binafsi yangu alinipa stara, na ile stara alionipa sikuwahi kuisikia kwa mtu yoyote. Mimi wakati naenda kumuoa mke wangu nilikwenda kuomba suti kwake. Suti niliyoingia nayo ukumbini ilikuwa ni ya kwake yule bwana mtumishi, na mimi namuheshimu na kumthamini kwa sababu sikuwahi kusikia kwa mtu yoyote kwamba bwana harusi alienda kuazima suti.
Basi usifike mbali ndugu yangu. Kama ni kweli ipo hivyo, basi tuendelee, endelea kumvumilia.
Tido, kiuhalisia kuvuta subira mimi kwangu kumechoka. Niwe mkweli, kwa sababu malumbano yashakuwa makali ndani, kodi inakwenda inaisha. Nitamlipia mwanamume mwenzangu kila siku kodi mpaka lini? Maana nimelipa kodi ya mwaka mmoja, walau yeye ajishike ndani ya mwaka ataweza kujihudumia yeye mwenyewe. Nimenunua kitanda, godoro, sofa, friji. Nifanye nini tena blaza? Wema wangu mbona unaenda kunidhuru?
Kuna uwezekano Roho Mtakatifu atamshukia kweli na ataondoka.
Roho Mtakatifu akikaa mwaka mzima nyumbani kwangu, mimi naendelea kumlisha mwanamume mwenzangu.
Sasa unataka kushindana na Roho Mtakatifu?
Blaza, mimi nataka nikusihi.
Mtumishi, karibu.
Asante sana Kendi. Bila shaka leo ni miaka 10 ya ndoa yenu, hivyo ni wajibu wangu mimi kuwapongeza sana wewe na mume wako, lakini kubwa ni kupongeze wewe, mwanamke ambaye umeweza kudumu kwenye ndoa yako ndani ya miaka 10 na bado unaendelea kudumu. Na yawezekana siku hii nyinyi mmeisahau, lakini mimi naikumbuka kwa sababu nyinyi ni muhimu sana kwenye maisha yangu. Shemeji, hongera sana. Hongera Kendi. Wanawake wengi wameshindwa, lakini wameweza. Happy anniversary. Hongera kwa siku yenu hii nzuri ya kumbukizi ya ndoa yenu. Hii ni zawadi kwa ajili yako.
Thank you.
Hupaswi kusema thank you. Hutakiwi kunishukuru kwa sababu hiyo ni wajibu wangu mimi kufanya. Ni wajibu wa mwanaume kumfanya kila mwanamke awe na furaha ya kudumu, hasa mwanamke mzuri, mwenye mvuto, mwenye rangi, mwenye ukarimu na unyenyekevu kama wewe Kendi. Hongera sana. Hiyo ni zawadi yako mama. Ni wajibu wangu kutimiza kile ambacho nakitaka. Ni wajibu wangu kutengeneza furaha yako. Happy anniversary shemeji. Hongera.
Vipi?
Poa, karibu.
Asante, niambie. Yeah. Mbona nasanasa?
Naona tu network iko kwako.
Okay.
Pole na kazi.
Ah, shukrani. Mbona kama upo sawa?
Niko sawa mume wangu.
Kweli?
Sawa kabisa. Tosha.
Okay, wacha nikupe habari njema basi. Hatimaye leo nimefanikisha lile zoezi ambalo kwa ukizungumza siku zote. Binafsi yangu nimeshaweza kuingiza kitanda mle ndani, nimeshamuingizia sofa, baadhi ya furniture. Kwa maana hiyo, huu ni muda sasa mtumishi inapaswa atuache ndani. Yeye akaanze maisha yake mapya na sisi tubaki kama tulivyokuwa hapo awali.
Mateo mume wangu, kwanza naomba nitangulize samahani kwa sababu mimi ndo nimekuwa nikikulazimisha sana kumtafuta mtumishi namna ya kuondoka hapa. Lakini binafsi nimekaa nimewaza, nimegundua kwamba huyu mtumishi amefanyika kuwa baraka sana kwenye familia yetu. Kubwa zaidi ukiangalia sasa hivi tunaishi maisha ya amani sana. Tunaishi maisha yenye furaha na upendo, kitu ambacho mwanzo hakikuwepo kwenye hii nyumba. Vile vyote ambavyo vilikuwa haviwezekani sasa hivi vinawezekana. Kwa hiyo imefika mahali binafsi nimefikiria kwamba sitamani kabisa huyu mtumishi aondoke tena humu ndani. Naomba abaki kuwa mwanafamilia wetu. Please mume wangu.
Haya maneno yanatamkwa kwenye kinywa chako?
Mbona kama ni watu wawili ambao nazungumza nao kwa wakati huu. Kendi wa kwanza aliniambia yeye hayuko tayari kuishi na mtu yoyote humu ndani. Kendi wa pili ananiambia yeye mtumishi abaki humu ndani. Hawezi, mke wangu umenitia hasara sasa. Maana chumba nishachukua, nimelipa kodi ya mwaka mzima, furniture nimeshaingiza. Tukisema anaendelea kubaki hapa, sasa anaendelea kutubana.
Naomba umwelewe Kendi wa sasa, kwa sababu Kendi wa mwanzo alikuwa Kendi ambaye hajaelewa nini maana ya upako, lakini Kendi wa sasa amepokea upako na baraka kutoka kwa mtumishi.
Basi mimi nikwambie kitu kimoja. Mazali, maneno haya yote umeyatamka wewe, na mimi moyoni mwangu nimetakasika kabisa kwa kuona sasa mke wangu imani inaanza kukujia, na huenda upako na nguvu za kiroho juu ya kuwahurumia wale watu ambao waliokosa au watu ambao wana mapungufu kadhaa. Sasa wewe imeanza kukushika. Nimeliitikia juu yako. Kile chumba tutaangalia namna gani ya kufanya.
Shemeji, mbona usiku sana?
Shem, samahani sana kwa yote nilikukosea. Mwanzo nilikuwa sijajua kama wewe ni mtu mzuri kiasi hichi. Nilikuwa nakuona kama mtu wa ajabu sana. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, nimetambua kwamba wewe ni mtu wa muhimu sana. Kwa hiyo naomba nisamehe sana shemeji yangu.
Usijali shemeji, ni vitu vya kawaida kabisa. Hata mimi nilikuwa natambua tu kwamba labda ni ugeni. Nikajua ukinizoea basi kila kitu kitakuwa tu sawa. Kwa hiyo usijali. Kwa na sorry. Pole shemeji. Karibu ndani.
Babe,
Sasa mbona unaondoka? Mimi nilikuwa nimeenda kutafuta vitafuno nikuandalie chai.
muda wangu si rafiki tena, na majukumu mengi sana leo kazini.
Basi sawa.
Okay, mimi maagizo yako yote nishaacha ndani pale.
Asante, uwe na kazi njema.
Uwe na siku njema.
Mtumishi, nimekuja hapa kwa swala moja tu. Naomba kile tulichokifanya jana kisijirudie tena, kwa sababu kama unavyojua mimi hapa nipo na mume wangu, nampenda sana na namheshimu sana. Sipendi kumsaliti na sitaki kuiharibu ndoa yangu. Kwa hiyo naomba endelea kuniheshimu kama shemeji yako na ubaki kuwa mtumishi wa Mungu.
Ina maana kwani mume wako yupo?
Ameenda kazini, lakini naomba kile tulichokifanya jana kisijirudie tena. Sitaki. Sitaki kabisa. Sitaki kuja kuiharibu ndoa yangu mtumishi.
Sasa tunaongea hivi. Njoo tuongee ndani basi.
Hapana, mimi ndio nishasema. Mimi sitaki bwana mtumishi, bwana mimi sitaki.
Mazingira bwana yako vizuri, lakini kwa upande wangu yani na sasa hivi nina furaha kiukweli. Kweli yule mchungaji aliyokuwepo nyumbani pale amefanya maisha nyumbani yabadilike kabisa, na tuko tunaishi katika dhana iliyokuwa iko vizuri. Tunanyosha huko. Maana tulikuwa tunawaza tukatize hivi, lakini sasa yule bwana huwezi amini. Yule bwana kwa wakati huu amenibadilishia mle ndani maisha kiasi cha kwamba ni kumekuwa na faraja kubwa mno kwa wakati huu. Wale waliokuwa chui na paka sasa hivi ndo wamekuwa marafiki hakuna.
Ah, bwana.
Huwezi amini. Na hata juzi nilikuwa namwambia hapa, kesho bwana nawaza madalali wamenipigia sehemu kuna nyumba inabidi nikamchukulie chumba. Kanikatalia. Kanambia mume wangu mwache tu mtumishi abaki humu humu ndani. Naona sasa hivi baraka zipo, nyumba sasa hivi amani inakuwepo, migogoro ile ya ugomvi hakuna. Na mimi hivi vitu nimeanza kuviona. Kwa nini? Mwanzoni ilikuwa ikifika saa 2 hujaingia ndani, message utakazokutana nazo ni kama mvua. Sasa hivi wala sikutani na message, hata nikirudi pale saa 5 saa 6, yani naingia ndani kumepoa, anaamka ananiwekea chakula, naona safi kabisa. Mimi nilichokuja kufikiria, wacha mtumishi tuishi naye ndani.
Basi kama ndo swala limefikia hapo, ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Na lakini kuna kitu ambacho mimi sijakielewa. Unajua hawa wanawake sisi tunaishi nao, alafu mwanamke ukimwona kakataa kitu sawa, alafu amekuja amekikubali, inatakiwa ufikirie mara mbili. Hapo lazima kuna sababu. Yaani hapo lazima kuna kitu. Sasa kabla ya kuongea hiki ulichokizungumza sasa hivi, unatakiwa kwanza ufanyie uchunguzi. Ukishajiridhisha ndio zungumze hiki. Vinginevyo ndugu yangu
Hilo ni sawa, lakini nikwambie Tido, mimi nachokihisi upako ndani unaenda kutawala. Japo unachoniambia kwa kuniongeza maarifa ni kitu bora. Wacha tuone Mungu atafungua nini mbele. Sijui umeelewa?
Basi haina shida ndugu yangu, kwa sababu ndio mambo yenyewe yanahitaji hivyo.
Mimi nishafikiria nako. Unajua nilichokiwaza? Au kwa sababu nilimwambia kwamba nitakwenda kumpangia chumba, kwa hiyo na yeye akaamua kuona basi sawa. Kwa amani ipo na jambo la kushukuru Mungu, amani tunaendelea kuipata vizuri tu.
Sawa sawa.
Na lakini umeniongeza kimawazo, napaswa kuheshimu sana. Hebu acha nitafakari hili neno ambalo umeniambia, maana umepigilia kwenye msumari kama umenipa ishara ya kitu ambacho kipo.
Yaani hivyo vitu ambavyo vinahitajika sasa kuviangalia kwa
Kendi, uko
Uko sawa?
Ndio, niko sawa.
Chukua simu yako. Kendi. Simu ni huku. Are you okay?
Yes, I'm okay.
Serious? Okay.
Afande, samahani sana kwa kukuingilia. Sasa kwa hiyo nini kiliendelea?
Kwa sababu hapo awali nilikuwa nikimheshimu kama mtumishi. Sikuamini na wala sikutaka kusadiki kile ambacho nachokisikia wala kusadiki. Lakini aliponijibu hakunijibu kama mtumishi tena.
Mtumishi, nimetoka kuangalia chumbani kwako sijakukuta.
Mimi niko nje muda mrefu sana hapa.
Humu ndani kuna kitu ambacho mimi sijakielewa kiukweli. Na ningeshukuru sana kupata ukweli wako. Huenda ungenisaidia kwa kiwango kikubwa mno. Nataka kujua ukweli wako. Kiuhalisia na kuhisi unatembea na mke wangu. Ni kweli?
Sikiza nikwambie bwana. Mateo, mimi nakuheshimu sana ujue. Alafu unavyoongea mimi najua unaongea na mtumishi wa Mungu. Mimi usije uniambia masuala ya kijinga jinga kipuuzi hayo. Njoo kwangu tutapike injili. Inatosha. Sio kuniambia masuala ya kutembea na mke wangu si nini, si mimi sitaki hayo mambo. Hayo mambo ikamuulize mke wako. Yupo huko nyuma. Mfuate mke wako muulize. Usije uniulize mimi. Wewe mfuate mke wako muulize, bwana nasikia hivi na hivi atakwambia. Sasa mimi nikwambie nini? Mimi sitaki hayo mambo.
Nimekuja kukuuliza hapa kwa sababu nataka tuzungumze kama wanaume. Mimi nakuheshimu sana. Na uwezo wa kufanya chochote. Kumbuka ile ni familia yangu na hichi unachokifanya sijakipenda, na ndio maana nimekuja kukuuliza wewe. Yule na mudu kwa vyovyote vile na uwezo wa kumuuliza, lakini nimekuja kupata ukweli kutoka kwako, ndio niende nikamuulize yeye. Ni kweli mna mahusiano au hakuna mahusiano?
Sikiza nikwambie Mateo. Hayo maswali sio ya kuniuliza mimi. Na kwamba tena maswali ya kumuuliza mke wako. Alafu mwambie mke wako aache shobo. Aache shobo kashobokea wanaume. Kila mwanaume anamuona mbele yake anamshobokea, anashoboka, anashoboka nini? Hatakuja kumgombanisha na wanaume wenzako. Sikiza brother. Sio wengine wanaume vile vile timamu. Wenye akili ambazo zimetulia. Mkanye mkeo. Atakutia lawama kwa wanaume wenzako. Mkeo anashobo, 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 anashobo. Asione kitu kipya. Ngoja nikwambie kitu. Tena naomba unielewe. Nakwambia ukweli sasa. Ndio natembea na mke wangu. Lakini mimi sikumtaka. Yeye mwenyewe ndo kanitaka, mimi ningefanyaje? Mimi ni mwanaume ujue. Alafu tuko kwenye nyumba moja hii. Sasa anakuja ananifunulia nguo, anakuja kulazimisha mimi niwe naye, mimi nitakataa nini sasa? Kila siku analazimisha mimi nitakataa nini? Si nitakuwa fala? Nitakuwa mwanaume mjinga. Sasa sikiliza. Nilichokwambia ndio hicho. Nimetembea naye na kama kuna chochote unaweza kufanya fanya. Alafu nitakiwa mwambie mke wako ndo akae mbali na mimi. Sio niambie mimi nikae mbali na mkeo. Kwa sababu mimi sijamshobokea, yeye ndio mwenye shobo. Mwambie aniache. Ananiambia mimi nimwache, mimi namwachaje? Naachaje familia yako? Yeye ndo aniache mimi kama ana huo uwezo. Na wewe fanya chochote ambacho unaweza kufanya.
Kwa mke wangu anakushobokea wewe. Sawa. Sawa, nimekuelewa. Mtumishi, umeeleweka vizuri sana. Yes, anakushobokea? Basi sawa.
Wewe sema na mke wako, ongea na mke wako ndo niache mimi. Ndio wewe vipi bwana?
Hivi Kendi, unaniona mimi mjinga? Unaniona mimi fala, si ndio? Sasa sitaki chochote kile. Hebu niambie, nini kinaendelea kati yako wewe na mtumishi humu ndani?
Mbona sielewi?
Na kwa taarifa yako usichokijua, mtumishi kafunguka kwa kuniambia kila kitu. Wewe si unajishobokesha kwake? Nini unachokikataa hapa?
Sasa kama mtumishi kakueleza ni yeye, ila kwa upande wangu mimi hakuna kitu, hakuna mahusiano yoyote yanayoendelea kati yangu na yeye.
Mara ngapi nakukuta chumbani? Kwani kama mkiamua kufanya hizo ibada zenu mlishindwa kufanya ibada sebleni? Chumbani anakuja kufuata nini? Na leo kwa nini yeye mtu mzima yule anaweza akazungumza kukusingizia wewe? Akusingizia ili iweje? Wewe si umeamua kunizalilisha? Sawa. Ila kuwa makini. La hasha, siku yake utamwacha yule mtoto akiwa hana mama, mimi nakwambia. Na kwa tena nimeshakumbuka. Kiukweli halisi, njia yako ni fupi tu. Sasa na kwenda kumtimua huyo mtumishi wako. Humu ndani anaondoka. Unataka anaondoka, hautaki anaondoka.
Hivi Mateo, umesahau kwamba mimi ndo mmiliki wa hii nyumba? Na hapa wewe ninakulelea tu kama mtoto. Huna cha kwako hapa. Kwa hiyo kama unataka huyo mtumishi aondoke, utangulie wewe kuondoka. Sasa ole wako uende kumfukuza huyo mtumishi. Tutajuana kati yangu mimi na wewe nani mwenye sauti hapa ndani.
Jeuri eh? Wewe si una jeuri? Kumbuka dawa jeuri naijua mie. Mimi ndo mwenye kiburi na dharau juu yako. Kunguni we. Na ataondoka. Si unataka tujibishane? Ataondoka. Mimi nitajua nini cha kukifanya. Brother, mimi siko sawa. Siko sawa kiakili, kiukweli kabisa ni siko sawa. Nafsi yangu inaniuma. Sijaamini kama nimefuga nyoka ndani ya nyumba yangu.
Unajua bado unanifumba ndugu yangu eh? Yaani unanifumba kiasi kwamba nashindwa kulifumbua ili fumbo. Hebu nidadavulie. Weka wazi ili mradi tujue kitu gani cha kufanya, kitu gani kinachokukwaza, kitu gani kinachokusibu.
Brother, Tido. Kiukweli halisi mtumishi anatembea na mke wangu. Mtumishi anatembea na mke wangu, na kinachoniuma, bora angenikatalia basi hata kwa kunifumba. Amenithibitishia anampenda mke wangu, na yeye mwenyewe mke wangu ndo kaleta shobo za kwamba yeye mke wangu yani kajishobokesha juu yake. Nabaki najiuliza, mke wangu mimi alikuwa mtaki mtumishi mle ndani, leo tumeamua kunisaliti kwa mke wangu. Na mtumishi kwa nini anitendee haya? Mbona mimi sikumfanyia mabaya? Blaza,
Pole sana Mateo. Yaani hiki unachokizungumza mpaka mimi mwenyewe mwili unasisimka. Lakini unakumbuka kipindi cha nyuma niliwahi kukaa chini nikakwambia mwanamke unapomuona amebadilika, yaani kitu alikuwa hakitaki sasa amekikubali, nilikwambia unatakiwa kuwa makini sana na huyo mtu, kwa sababu wanawake ni watu wa ajabu. Sasa angalia kilichokuja kutokea. Ila nikuombe kitu kimoja rafiki yangu Mateo, ndugu yangu, hautakiwi kufanya maamuzi ukiwa kwenye hali ya hasira.
Kitu ambacho mimi nakuomba sasa hivi, unatakiwa ni lazima upate muda wa kupumzisha akili yako, wa kupumzisha mawazo yako. Naamini utapata majibu yaliyo sahihi. Inabidi upate sehemu ukapumzike, aidha wiki, wiki mbili, aidha ukikosa kabisa huko, basi twende ukakae nyumbani. Kwa muda huo naamini utakuja kufanya maamuzi yaliyo sahihi kabisa, lakini sio sasa hivi. Umenielewa ndugu yangu?
Okay. Nahisi dunia inanielemea. Nawaza kujitapa kwangu kote leo hii naachwa uchi. Naachwa wazi kabisa. Nipo wazi mimi. Kama mtu ananithibitishia pasipokuwa na kificho, sura yangu naiweka wapi mbele ya jamii? Na kibaya zaidi, shemeji yako analukaluka tu kila napomuoji, lakini kwa lugha ya macho inaniashiria kabisa kwamba huyu ananitendea haya. Kwa nini yule ni mtumishi, ni mtu mzima na akubali, alafu yeye anaendelea kukataa? Bora angekubali tu na yeye nijue, yaani moyo wangu ningeumia, lakini ningesema nashukuru kwa ukweli. Lakini kuna mmoja amekubali na amenyooka, na kuna mmoja anakataa. Dhamira kukataa kwake ni ipi?
Pole sana ndugu yangu, pole.
Asante wewe, acha tu. Sielewi. Yaani kuna muda natamani tu kama ningekuwa nakaa tu maskani tu hivi. Kuna muda natamani kama ningekuwa hata uwezo wa kunywa pombe tu, ningekuwa labda ningeweza kujifariji.
Kendi, samahani kwa kukuamsha.
Bila samahani.
Ni kesho nasafiri, naelekea Mbeya. Kwa hiyo naomba niandalie nguo zangu walau za siku 2, sababu natarajia kurudi hapa baada ya siku 3.
Mbona ghafla?
Taarifa ilikuwa sio safari, ilikuwa sio tu mimi wa kusafiri, ila kwa sababu emergency na taarifa imeingia jioni, kwa hiyo nilichelewa tu kukwambia. Hapa nimekumbuka, samahani. Kwa hiyo niandalie tu hizo nguo. Usisahau ile shuka langu la Kimasai.
Basi sawa. Nitakapoamka na wewe utaniamsha ili nikusindikize. Okay. Ngoja basi nikakuandalie nguo zako.
Sawa.
Ah, vipi? Mmenipiga tena simu na kuniamsha asubuhi asubuhi. Natoka wapi? Mbona kama hauna elekea wapi sasa hivi?
Natokea stendi.
Stendi kufanya nini?
Nimetoka kumsindikiza huyo mjinga.
Nani?
Si Mateo.
We, amesafiri?
Kasafiri.
Ah, mwongo bwana.
Ndio nakwambia. Sasa ni mwendo wa kujiachia. Kula nyama nyekundu. Kama unavyotaka.
Du. Kwa hiyo ndio unaniambia umemsikiliza mpaka stendi?
Yaani kashapanda gari kaondoka. Na atakaa kule kwa muda usiojulikana.
Kwa jamaa mzee anipende, hata kuniaga ameshindwa.
Acha.
Basi karibu chumbani.
Twende.
Bwana, wewe unanifurahisha. Ah.
Kwa sababu aliamua kucheza na moyo wangu, nami niliamua kucheza na macho yake.
Kwa maana hiyo, mimi kwa maadili ya kazi yangu siwezi kumwacha bwana. Kwa hivyo ningeomba tuongozane wote kurudi kwake, lakini mtoke na bwana.